Kuna misingi sita ya utawala bora kwa mujibu wa kanuni za asili. Msingi wa kwanza ni uwepo wa uhuru na usawa wa kidola na ukatibishaji. Maana yake dola iwe huru. Kama nchi yetu ni dola, imeshakuwa huru. Ukatibishaji maana yake mambo tuliyokubaliana nchi yetu, mfumo uweje, iendeje, yawe kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa tamko la rais. Sababu rais akitamka kwamba mtu akifa maiti isidaiwe, basi rais huyo akiwepo madarakani, basi watu wakifa maiti zitakuwa zidaiwi hospitalini. Lakini kama sheria iko vile vile, akimaliza huyo anakuja rais mwingine anasema maiti zidaiwe. Lakini kama ingewekwa kwa mujibu wa katiba kwamba taasisi za huduma za afya za serikali wanapotibiwa raia wa Tanzania kwa malipo au kwa bima, na wakati wanapolipiwa kwa bili, wanapotibiwa kwa bili, akifariki akiwa na deni, kwamba deni hilo itakuwa litalipwa na serikali au na mfuko wa bima kwa dhamana ya serikali. Hiyo ni katiba imesema hivyo, ndio maana ya ukatibishaji. Mfano mwingine, unajua nchi yetu mtu anapogombea urais, watu wengi hawajui kwamba anagombea uungu, kwa sababu urais unakuwa ni kazi tu ya ajira ya Jamhuri ya Muungano kabla hujaapishwa. Kisha akiapishwa anakuwa ni Mungu, kwa sababu hakuna chombo chochote cha kuweza kumdhibiti iwapo atakwenda kinyume na katiba na sheria za nchi. Kwa wenzetu Marekani wana House of Lords, inaweza kumdhibiti hata mfalme. Akionekana mfalme ni mlevi, anaweza akaondolewa akaapishwa mdogo wake. Akionekana waziri mkuu hafai, House of Lords inaweza kumuondoa. Acha bunge. Marekani wana Senate. Sasa bunge ina sehemu ya rais. Sasa hata sisi ukatibishaji maana yake tusitegemee rais au anadhibitiwa na wazee wa chama. Jambo ambalo hata kwenye katiba haikuandika. Akija rais ambayo anaweza kuisimamia katiba kweli kweli, watu watakuwa walali, wanakimbiana. Lazima tuwe na chombo ambacho kama Senate tunachokiita Baraza la Jamhuri linakuwa na wajumbe mahususi kama marais wastaafu, makamu wa rais wastaafu, wakuu wa vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu, majaji wakuu wastaafu, maspika wastaafu wanaingia, na wajumbe wawili wawili kutoka kila mkoa, moja mwanamke moja mwanamume. Moja majukumu yao ni kuhakikisha rais na wasaidizi wake anatekeleza madaraka yake na majukumu yake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Jukumu la pili, bunge likipitisha sheria kabla hajasainiwa au afanye uamuzi wa mwisho, wamshauri rais sheria hii inafaa ama haifai. Maana bunge ni chombo kikubwa ambacho kina wawakilishi mbalimbali kutoka kila pembe ya nchi. Wanaweza wakajaa wavuvi wenye uelewa mdogo, wenye ueledi mdogo, wakapitisha sheria za mbovu kabisa. Lakini hao watu wachache wenye uzoefu wanaweza kusema rais, sheria haifai. Bunge pia linaweza kwa jaziba likapitisha azimio la nchi kuingia kwenye vita, kupigana na nchi ndogo kama Burundi au Malawi. Lakini hao watu wakafanya uamuzi, rais, hapa hakuna vita, tufanye tu mazungumzo ya kidiplomasia usuluhishi. Jukumu lingine ni kuidhinisha sera za taifa. Rais asikurupuke tu kuleta sera za taifa, lazima kuwe na watu wenye uzoefu kwamba hii inafaa haifai. Jukumu lingine ni kuidhinisha matokeo ya uchaguzi. Jukumu lingine wanaweza wakamuonya ama wanaweza wakamuondoa rais madarakani. Maana wana jukumu la kuidhinisha matokeo ya uchaguzi wa rais, na pia rais wanaweza akikosea, akiuka katiba na sheria, wanaweza wakamuonya ama wanaweza wakamuondoa madarakani. Tukifanya hivi, urais utakuwa ni kazi, sio uungu. Kwa hiyo ndio kwa maana ya ukatibishaji kwamba hili jambo lio kwenye katiba. Hatuwezi kutegemea kwamba eti rais atakuwa anasikiliza wazee wa chama, anawaogopa wazee wa chama. Ama tunaweza tukatengeneza labda mfumo. Kama hatuweki baraza hili, basi tuwe na mfumo kwamba katika zile sifa za rais zilizo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara 39, katika zile tungeongoza sifa moja kwamba mgombea urais yoyote lazima awe ana matatizo ya ugonjwa wa figo au moyo, kwamba rais akiwa mgonjwa tunaamini kwamba hawezi kuwa na mawazo ya kurekebisha katiba ili aendelee, kwamba yeye atakuwa anakaa miaka 5 anagombea tena, Mungu akimjalia anakaa miaka 10. Labda tuweke kipengele, lakini vinginevyo lazima tuwe na chombo. Tuwe na chombo kwamba rais hawezi kuwa na mawazo ya kurekebisha katiba, awe rais wa maisha. Hawezi kwa mfano anapotoka rais wa nchi yoyote anakurupuka kwamba ni marufuku mikutano ya hadhara, marufuku maandamano, kinyume na katiba bila kueleza hata sababu. Huu ni ukiukaji wa katiba. Na ukiwa na chombo cha aina hii anaitwa, anaonywa, anatengua hiyo kauli. Sababu kwa mujibu wa katiba yetu kwamba rais anayo mamlaka kutangaza hali ya hatari. Lakini rais huyo huyo kwa mujibu wa katiba Ana uwezo wa kulivunja bunge iwapo bunge linaelekea kuhatarisha usalama wa taifa. Na rais yeye ashauriana mtu yote, anaweza kuamua tu yeye mwenyewe. Sasa bunge mpaka wakutane, atoe hoja binafsi mbunge, theluthi moja wa bunge waunge mkono, wapige kura. Na jambo kama hili katiba yetu inafanana katiba ya Urusi, Russia. Mwaka 1998 aliyekuwa rais wakati ule Boris Yeltsin alifanya ziara China ya kikazi. Sasa alikuwa amelewa whisky, kwa hiyo alishindwa kukagua gwaride la heshima ya poti. Alivyorudi wakamfanyia impeachment ya kumuondoa madarakani. Sasa bunge likamwondoa madarakani kwa makamu wa rais awe rais wa muda, waitisha uchaguzi baada ya miezi mitatu. Kabla wabunge hawajatawanyika, akatuma jeshi kwamba bunge limevunjwa. Tukamwona spika wa bunge anabuluzwa, anapigwa mateke na wabunge wanakimbizwa na jeshi. Kwa hiyo inaweza katokea mambo kama hayo. Tunaposema ukatibishaji, maana yake hiyo kwamba hata sheria ndoa msingi lazima ielezwe kwenye katiba. Kutakuwa na ndoa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya pili, mtu mke mtu mume waliotimiza umri wa miaka 20 kwa hiari yao wakikubaliana kufunga ndoa wakiwa na akili timamu wanaweza kufunga ndoa kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Ibara ya tatu, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni marufuku kufunga ndoa ya jinsia moja. Ibara ya nne, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni marufuku kujamiana kinyume na umbile. Ibara ya tano, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marufuku kuingia na kuishi mtu yoyote ama watu wote waliofunga ndoa jinsia moja. Hii ni maana ya ukatibishaji. Sasa ukitunga tu sheria ya kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja, unapiga marufuku kujamiana kinyume na maumbile, kama katiba haisemi hivyo, wakitokea wanasheria wakienda mahakamani, inaonekana ile sheria inapingana na katiba, kwamba katiba hili jambo halijaeleza. Ndio tunaposema maana ya uwepo wa uhuru wa kidola, uwepo wa uhuru na usawa wa kidola na ukatibishaji, kwamba mfumo wote lazima kwa ujumla, yani katiba inajumua mambo fulani, alafu sheria inadadavua. Ndio maana ya ukatibishaji. Msingi wa pili ni uwepo wa uhuru na usawa wa maono na uhamasishaji. Maono na uhamasishaji maana yake watu wanaweza kuwa na maono ya kisiasa. Mtu ana maono ya kisiasa akafikiri vyama vilivyopo yeye akubaliana navyo, anakuwa huru kwenda kusajili chama na anaacha siasa, anahamasisha watu wajiunge kuunga mkono yale maono yake, yale mawazo yake. Ama mtu mwanaharakati tu hana haja kusajili chama, ana maono yake, anakwenda mahala, hata kwenye chombo cha habari anajieleza, bwana mimi nina maono haya 1 2 3. Ama hata bila kusajili chama cha siasa, mtu awe chama cha siasa, mtu awe huru kugombea uongozi wowote, urais, ubunge, diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. Anaeleza maono yake na anahamasisha watu wamuunge mkono kwa maono yake yeye. Hata bila kupitia chama anaweza kuwa kiongozi akayatekeleza, watu wakanufaika na taifa likaweza kunufaika. Huo ndo uwepo wa uhuru wa maono, uhuru na usawa wa maono na uhamasishaji. Msingi wa tatu ni uwepo wa uhuru na usawa wa kimali na ushughulikaji. Usawa wa kimali na ushughulikaji manake watu wawe huru kumiliki mali halali walizopata kwa halali. Yaani mtu asibugudhiwe kwa sababu ni kiongozi wa chama cha upinzani akafungiwa akaunti yake bila sababu, akataifishwa nyumba yake ikavunjwa, akataifishwa mali yake. Ama kama ana mradi wa shamba wakaagizwa watu, mkuu wa wilaya akaenda kufeka feka yale mazao. Huku ni kukiuka misingi ya utawala bora. Mtu yuko huru kufanya kazi yote halali hiyo ushughulikaji, kazi yote halali ya kumpatia kipato, kumpatia riziki ya kuweza kuishi, ama yuko huru kuwaajiri watu, yuko huru kuajiriwa. Huo ndo msingi wa tatu wa uwepo wa uhuru na usawa wa kimali na ushughulikaji. Msingi wa nne ni uwepo wa uhuru na usawa wa kimila na uburudishaji, kwamba katika nchi kuna makabila mbalimbali, watu wana mila zao mbalimbali. Watu wawe huru kufuata hizo mila, wawe huru kupata burudani ambayo haiathiri maadili ya jamii, haina madhara kwa jamii. Yaani mila na desturi ambazo zina manufaa na faida kwa jamii ni mila sahihi. Ziko mila ambazo zina madhara kama mila ya ukeketaji, unaweza kupiga marufuku. Zamani kulikuwa na mila, kwa mfano sisi Wahehe na Wamwera kule, ilikuwa kabla wakoloni hawajaingia Afrika na Waarabu, ilikuwa akifa chifu wanakamatwa vijana watatu wanakwenda kukalishwa mle kaburini, mmoja kichwani, mmoja katikati, mmoja miguuni, mnapakata ile maiti ya chifu, mnafukiwa wote kwa pamoja. Hizi ni mila potofu, hizi hatuwezi kuzilinda, hatuwezi kutetea. Lakini ziko mila ambazo mila sahihi Hazina madhara wala hasara katika jamii, zina manufaa na faida. Kwa hiyo moja ya msingi wa nne ni uwepo wa uhuru na usawa wa kimila na uburudishaji. Watu wawe huru kuburudika katika maadhimisho, kwa mfano ya kitaifa kunakuwa na burudani mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, wanakaribishwa labda Wamakonde wanaburudisha, Wahaya nao wanaburudisha, Wazaramo wanaburudisha, Wandengereko wanaburudisha, Wakurya wanaburudisha, Wamwera wanaburudisha, Wanyamwezi wanaburudisha, Waha, Wamanyema wote wanaburudisha, na makabila yote nchi nzima. Huo ndio uwepo wa uhuru na usawa wa kimila na uburudishaji. Huo ni msingi mmojawapo wa nne. Msingi wa tano wa utawala bora ni uwepo wa uhuru na usawa wa maoni na uhabarishaji. Yaani watu wawe huru kutoa maoni yao hadharani au sirini. Watu wawe huru kuanzisha vyombo vya habari, matukio kuhabarisha. Hata ikitokea mimi kwa mfano nimekuwa Rais Maganga nimebaka, chombo cha habari kimepata habari na uthibitisho upo, watoe hiyo habari ili mimi nichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na uhuru wa habari, moja ya kanuni ya uhuru wa habari, unaruhusiwa hata kuna uzushi unaruhusiwa. Na uzushi una matabaka yafuatayo. Kuna uzushi wa kiwango cha kupuuzwa. Kwa mfano ukisema Rais Maganga ana watoto, huu uzushi unapuuzwa, sina haja ya kukujibu wala kukushtaki sababu hauna madhara yoyote, kwa sababu katiba haisemi wala sheria kwamba rais lazima awe na watoto. Haina madhara yoyote. Huu ni uzushi wa kiwango cha kupuuzwa. Kuna uzushi wa kiwango cha madai. Ukisema Rais Maganga anaishi na mke wa mtu hajaoa, hali ya kuwa mimi nimeoa, hapo mimi kama rais naweka wakili, anakupa wewe muda kwa mujibu wa sheria ilivyoelekeza, bwana anakupa muda labda wa siku 14 ukanushe. Kama ukanushe na kupeleka mahakamani. Kama hajakanusha anapelekwa mahakamani, akishindwa kuthibitisha, na mimi nathibitisha ninaye mke wangu ni huyu, na uthibitisho kwa ndoa tulioa tarehe fulani, vyeti ni hivi. Kwa hiyo analipa fidia. Kwa hiyo ni uzushi wa kiwango cha madai. Kuna uzushi wa kiwango cha jinai. Huu ukisema kwamba hospitali ama shule fulani waliochoma moto walituma na Rais Maganga, kwanza wewe unatakiwa uitwe ama ukamatwe, uhojiwe polisi kwa malengo mawili. Kama kweli unauthibitisha hao watu walituma na Rais Maganga, wewe unageuka unakuwa shahidi. Lengo la pili, kama si kweli umezusha tu kwa lengo la kumpaka matope rais, unashtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Huu ni uzushi wa kiwango cha jinai. Kuna uzushi wa kiwango cha mada, yani uzushi ambao wa kiwango cha kuhatarisha usalama wa taifa katika nchi yoyote. Huu uzushi unashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za salama wa taifa ambazo hatuwezi kuzielezea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo uhuru wa habari ni mpana, hata uzushi unaruhusiwa pia, unaruhusiwa kwa kutoruhusiwa. Kwa hiyo kuna uzushi wa kiwango cha kupuuza, uzushi wa kiwango cha madai, uzushi wa kiwango cha jinai na uzushi wa kiwango cha mada. Kwa hiyo ndio huo ni msingi wa tano wa uwepo wa uhuru na usawa wa maoni na uhabarishaji. Vyombo vya habari uwe uhuru kutafuta habari na kutoa habari. Raia wote wa Tanzania ama Waafrika wote wawe uhuru kutoa maoni yao ama kupokea maoni. Na maoni haya ni mawazo ya watu. Kila mmoja ana kipaji mbalimbali Mungu amemjalia. Tukikusanya maoni ya watu tunaweza kupata mawazo mazuri ambayo tukiyatekeleza sisi ambao tumeshika mamlaka, tunaweza nchi yetu ikapiga hatua. Na msingi wa mwisho wa utawala bora, msingi wa sita, ni uwepo wa uhuru na usawa wa kidini na ushikamanaji. Watu wawe huru kuabudu dini zao bila kubugudhiwa, wawe huru kumhamasisha mtu mwingine kuingia katika dini yake, wawe huru kutangaza kwamba mimi sina dini. Wanakuwa huru kwa sababu mambo ya dini mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu. Malengo ya dini ni mawili, tumeelekeza tuishi maisha bora hapa duniani na kwa ustaarabu. Lengo la pili kwamba kuna malipo baadaye, baada ya kiyama kwa watu ambao tunaamini. Kwa baada ya kiyama tukifa, kuna kiyama, kuna kufufuliwa, kuna malipo kwamba wale waliofanya mema wana malipo mazuri, waliofanya mabaya wana malipo kwa mujibu mabaya waliofanya, watakwenda motoni. Kwa hiyo msingi wa sita wa utawala bora Ni uwepo wa uhuru na usawa wa kidini na ushikamanaji. Japokuwa watu wana dini mbalimbali, lazima kwenye katiba ieleze misingi hao watu kushikamana. Na ndio maana hata anapoapishwa rais au kiongozi yoyote, viongozi wa dini mbalimbali wanapewa nafasi ya kuomba dua, ya kutoa nasaha mbalimbali. Na wakati mwingine hata viongozi wa serikali kitokea jambo huwa wanawataka, wanaomba viongozi wa dini wasaidie kuhamasisha jamii ili jambo lifanye, wahamasishe jamii kupiga kura, wahamasishe jamii kutumia chandarua, wahamasishe jamii kujiandikisha kupiga kura, wahamasishe jamii kupeleka watoto shule, watu wa Kigoma kwenda shule. Unajua serikali ina wajibu mkubwa, kwa sababu serikali moja ya wajibu wake wa asili, hata ikitokea wakati kwamba watu hawazaliwi, watu wanazeeka tu, hakuna watoto, hakuna hawazaliwi, alafu ukafanyika uchunguzi ikaonekana watu hawajamiani, serikali inaweza kutunga sheria kwamba mtu yeyote ambaye akikaa wiki bila kujamiana na mkewe atakwenda jela miezi 6. Serikali ina wajibu huo, ila hiyo sheria haitungwi kwa sababu Waingereza wanasema mambo ya kujamiana yanatokana na biological requirements, yani matamanio ya kibiolojia kati ya mwanamke na mwanamume, kila mmoja anamhitaji mwenzie. Kwa hiyo ndio maana hatuna haja ya kutunga sheria kwamba watu lazima wale chumvi, kwa sababu watu chumvi wanaipenda kula. Hakuna haja ya kuwatungia sheria mtu asiyokula chumvi tutamkamata, hakuna haja hiyo. Na hata kujamiana ndio maana hakuna haja. Lakini ikitokea wakati watu wakagoma kujamiana, serikali inaweza kuwajibika kutunga sheria ya kuwalazimisha watu wajamiane ili kizazi kiweze kuendelea, taifa letu liendelee kuwa na watu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa sita wa utawala bora. Na kuna malengo sita ya utawala bora. Lengo la kwanza la utawala bora ni uwepo wa matokeo ya uhuru na maendeleo. Msingi wa pili wa lengo la pili la utawala bora ni uwepo wa matokeo wa usawa na maendeleo. Lengo la tatu la utawala bora ni uwepo wa matokeo ya umoja na maendeleo. Lengo la nne la utawala bora ni uwepo wa matokeo ya amani na maendeleo. Lengo la tano la utawala bora ni uwepo wa matokeo wa haki na maendeleo. Na lengo la sita na la mwisho la utawala bora ni uwepo wa matokeo wa heri na maendeleo. Maana kama hatuna ile misingi ya utawala bora, haya malengo yote katika nchi hayawezi kutokea. Tukiwa na ile, tukitekeleza misingi ya utawala bora, kutakuwa na matokeo ya malengo sita ya utawala bora. Baada ya kusema hayo, namalizia kwa kusema kwamba nawapongeza wanasiasa wote waliopinga maandamano na waliounga mkono maandamano. Waliopinga nao walikuwa na haki, walikuwa na hoja zao, na ndio uhuru wa kidemokrasia. Na waliounga mkono walikuwa na haki na walikuwa na hoja yao, na ndio uhuru wa kidemokrasia. Kwa hiyo waliopinga wasionekane ni maadui na waliounga mkono wasionekane ni maadui. Na ndugu yetu wa Chadema tusiwaone ni maadui, maana kuandamana huku sasa, maandamano tumeyaruhusu, tumeyalinda, hakuna kilichotokea kibaya. Nchi imekuwa tu kimya kuliko tungekataa. Chadema tunge upgrade bure. Maana Waswahili wanasema ukimfumania mwanandoa mwenzie halafu usifanye chochote ukanyamaza tu, nyumba anaikimbia mwenyewe. Hata kile mlicho chuma wala hawezi kudai. Kwa hiyo Chadema hawana madai mengine tena, kwa sababu walikuwa wanadai maandamano kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, wameruhusiwa maandamano, basi wameridhika. Kwa hiyo na wale ambao wanaunga mkono nao wanaweza kuandaa washa, kongamano mbalimbali, mikutano ya hadhara, wakipenda maandamano, kwa sababu jambo sio maandamano tu, kuna kongamano za ndani na mikutano ya hadhara, kuna washa, maandamano, kuna semina elekezi kwa makada na wanaharakati, kwa nia njema ya nchi yetu iendelee kuwa bora. Tukiwa na taifa bora, tutakuwa na raia bora, kwa sababu nchi yetu miongoni mwa nchi changa, tumepata uhuru tuna miaka kama 50 ama 60. Kwa hiyo hata mifumo ya nchi haijaimarika, miundombinu ya nchi haijawa imara, haijawa ya kutosha, jamii yenyewe haijawa solidarity ya kutosha. Bado sasa hivi umoja wetu hasa unategemea na nguvu za umma, kwa sababu Jamhuri yoyote inakuwa imara inategemea ulinzi na ujenzi wake. Kuna nguvu za umma na nguvu za dola. Lakini sasa hivi sana sana tunategemea tu nguvu za dola. Umma bado haujashikamana kikamilifu. Kwa hiyo ni juu ya wale walioshika mamlaka, walio kwenye mfumo, wawe na maono haya ya kutambua kwamba watu mbalimbali, maadamu tumeruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa, wawe huru kutoa maoni yao hadharani, halafu watu waliopo kwenye mfumo muyachukue, muyachakate, yafanyiwe kazi kwa manufaa ya nchi yetu na Afrika nzima.